Na watu watakutambua kwamba wewe ni unafaa kuwa kiongozi kwa kuprove kwamba unasaidia watu kutatua matatizo yao ili wafikie malengo waliokusudia. Ndipo hapo watasema tumpe huyu uongozi kwa sababu always yuko after our interest. Wewe kama kiongozi watu wanakuona kabla hata hujachaguliwa.
Ijayo. Hapo unatengeneza succession plan ya leadership na kuendelea. Number 6, jiongoze wewe mwenyewe, leading yourself. Hili wengi mnasahau. Hili wengi mnasahau. Jiongoze wewe mwenyewe. Invest in your personal development. Kama umeamua kuwa a servant leader, make sure you have a program for exposure, program for learning, program of being coached, learning how to listen. You cannot be a good servant leader if you are not a good listener and learner. You have to learn and hear and learn. Listen the people you are serving. Wale wanaoongoza, hebu wasikilize kwa unyenyekevu, kwa ukweli. Be honest. Yaani unapowasikiliza wasione usanii sanii fulani. Yaani wafanye. Unawasikiliza kama ni wanafunzi, kama wewe ni mlezi wa watawa, kama wewe ni mhasibu wa shirika, mhasibu wa shule, sikiliza watu katika huduma wanaoipokea kutoka kwako, wanaridhika nayo au wanataka ifike wapi. Kwa hiyo tafuta namna ya kujiattach na kuchukua kujifunza hata kwa kuangalia na kuongea. Kwa namna ya wewe mwenyewe kujiongoza kama kiongozi. Wenzako wanaochukua position kama ya kwako, servant leaders, ni akina nani sasa hivi duniani? Akina nani sasa hivi duniani? Nani anaongoza vizuri kama servant leader duniani? Wajue waliopo sasa hivi. Mfano mimi sasa hivi napenda kusafisha siasa. Yaani mimi ni muumini wa Nyerere. Ili tuendelee tunahitaji mambo makubwa manne. Namba 1, tunahitaji ardhi. Tunayo Tanzania, tuna ardhi na mipaka inafahamika. Tunahitaji watu. Watu wote wameshaharibika. Yaani Watanzania halisi wamebaki 5%. 95% wameshaoza. 95 hata humu tulimo, yaani hatuko, wako watano tu. Na mimi niko kwenye 95. Sasa kuwatengeneza watu 95% ni kazi kweli kweli, ndugu zangu. Namba 3, tunahitaji siasa safi. Imeshakwisha, Tanzania ni zero. Tulikuwa na 100%, sasa hivi ni zero. Tunahitaji uongozi bora. Siwezi kusema nyinyi viongozi mnajua wenyewe. Sasa kwa sababu hiyo mi kwa kweli sasa hivi naangalia viongozi wazuri wa kisiasa ambao Tanzania inapaswa kuwa nao. Nyerere, alafu kulikuwa na rais wa Marekani zamani alikuwa anaitwa Konrad Adenauer, alafu kuna mwingine alikuwa wa Ufaransa anaitwa Robert Schuman wa Luxembourg, alafu kuna mwingine wa Italy alikuwa anaitwa Aristide de Gasperi, mwingine wa Marekani alikuwa anaitwa John Kennedy. Sasa hawa ndio mimi nawajifunza ili ninapoongea walau niwe naongea vitu vinavyoweza kuwasaidia watu. Watu waliooza walau tuwaponye. Samahani. Sasa hivi hawa wanataka kuwa wabunge tu kwa kuiba kura hawa.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.